Joti ameanza muda mrefu sana na nini. Unajisikiaje ukiona watu wameweka list kama ile, umempita mtu ambaye alikupita au ana jina kubwa zaidi yako?
Ya, najisikia faraja kwa sababu hata hapo mwanzo wakati tunakuwa tulikuwa tukimwangalia Joti kwenye TV. Sasa kama unamzidi namba zile ni kitu ambacho kinakupa moyo wa kuzidi kufanya. Kuna ule comedian wa Instagram na kuna kuingia mtaani. So kuingia mtaani nacho ni kipengele kingine. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukasema sawa ni maarufu mtandaoni huko Instagram nini una followers ngapi, lakini mtaani hujaingia. So mimi kilichonishangaza pale nilichokuwa naizungumzia kwenye ile interview ni kwamba yani kwa nini yani katika ile list sijamuona Mkwajani.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kwenye screen yako, anajulikana kama Danson TK. Bana, mimi niendelee kuwashukuru nyie ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mmetisha sana, lakini pia tukiachana na hilo la kusubscribe, naomba niwaambie kuwa tuna app yetu ya Carrymastory kwa wale ambao wanatumia simu ya Android, unaenda ukaenda kwenye Play Store ukadownload app yetu, ukawa unapata mastori kupitia huko. Sasa leo majirani, pata nafasi ya kukutana na moja ya chekeshaji wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Amejipatia umaarufu wake kupitia mitandao ya kijamii, ma YouTube, na kama ambavyo unajua sasa hivi kuna ma TikTok, ma Instagram na nini. Imekuwa ni moja ya nafasi ya vijana wenye vipaji kutumia na kuweza kufikia malengo yao. Mambo vipi bro?
Hai bwana, safi sana.
Kwa unaonaje?
Mwaka tunaona umetuanzia vizuri kwa sababu michongo inaenda, vyuma vinatembea hivyo. Yeah.
Mipango ya mwaka huu ikoje kwa Clam?
Mipango ya mwaka huu ni kufanya kazi, kutofautisha na mwaka jana. Kazi iwe kali hivyo.
Kila siku naamini tunajipatia mashabiki wapya. Kwa huyu shabiki mpya ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza, anatamani kujua Clam ni nani, anafanya nini? Embu mwambie.
Clam ni comedian, mchekeshaji, hivyo. Yeah.
Umeanza lini uchekeshaji?
Sikumbuki, lakini nimeanza muda kwa sababu tangu nasoma nilikuwa nafanya hivyo, ikaja kuitika itika, zimeanza kuitika mwaka jana ndo zimeanza kuitika sana. Yeah.
Mwaka jana ndio imeanza kuitika.
Ndo zimeanza kuitika. Yeah.
Ushindani ukoje?
Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa sana. Yeah, kwenye hii game ushindani ni mkubwa kwa sababu kila mtu anapambania tonge unajua. Yeah.
Kuna mtu ananiambia Clam yeye ameinvest sana kwenye YouTube na si Instagram na nini. Is it true?
Niliinvest kwenye Instagram, lakini sasa Instagram haina maslahi hivyo kama YouTube kwa sababu YouTube kuna pesa unajua. Na hata hivyo hizo contact za YouTube zinapostiwa Instagram, TikTok, kwa sababu hata ukiangalia TikTok katika wachekeshaji mimi ndo mchekeshaji naoongoza kwa view. Nikitoa posti moja imekosa viewers basi na 800,000. Yeah.
Sawa. Niliona pia ile list nadhani uliposti Januari hii kuwa ndo comedian ulioongozwa kwa kutazamwa zaidi kama sikosei, namba 1, right?
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Siri ni nini ya kuweza kuwapita? Kwa sababu ile list niona kuna kina Joti wako chini kabisa, kuna wengine wakina King Pusi sijui na nani nani. Siri ni nini ya kuweza kumpita mtu kama Joti labda?
Ni kufanya kazi tu kwa wingi, kumwomba Mwenyezi Mungu, kuwa mbunifu, hivyo.
Joti amekuwa yupo kwenye ile list kama namba 7 hivi, sijui namba 6, alafu Clam yuko namba 1. Ukiwalinganisha watu, Joti ameanza muda mrefu sana na nini. Unajisikiaje ukiona watu wameweka list kama ile, umempita mtu ambaye alikupita au ana jina kubwa zaidi yako?
Ya, najisikia faraja kwa sababu hata hapo mwanzo wakati tunakuwa tulikuwa tukimwangalia Joti kwenye TV. Sasa kama unamzidi namba zile ni kitu ambacho kinakupa moyo wa kuzidi kufanya, kuamini kwamba basi kweli watu wanatazama, tuendelee tu kufanya. Yeah.
Wachekeshaji wamekuwa wengi sana hasa kwa generation yenu hii, wengi tumewajua kupitia mitandao ya kijamii na of course mmekuwa mkiitumia vizuri vile ambavyo inapaswa kwa ajili ya kujiingizia kipato. Kuna comedian yoyote hapa Tanzania ambaye unamwangalia, unamuhofia, labda unasema I say natamani kuwa kama yule na nini?
Mi sina naimofia. Sasa kama ukiangalia mimi ndo natolewa namba 1 kila siku huko na Google. Nitakaa nimhofie nani sasa? Yeah.
Hamna unayemhofia.
Hamna.
Rayvanny anasema ni comedian expensive kwa hapa Tanzania.
Kwako imekaje?
Labda alafu kuna kitu sijui kwa engo gani, labda kuna vitu tu hajavielewa Rayvanny kama amesema hivyo. Anaweza akasema hivyo, lakini kuna ule comedian wa Instagram na kuna kuingia mtaani. So kuingia mtaani nacho ni kipengele kingine. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukasema sawa ni maarufu mtandaoni huko Instagram nini una followers ngapi, lakini mtaani hujaingia. Kuna clip ambazo zinaishi, unaweza kutengeneza clip inaishi mtaani, unakutana nayo mtaani. Yeah.
Ina maana kuwa Clam yeye ni mkubwa mtaani kuliko kwenye mitandao ya kijamii.
Amna, mimi kote ni mkubwa. Ukiangalia TikTok kuna sijui 600,000 followers huko, sijui 450,000, huko sijui Instagram 200,000, sijui na ngapi. So hivyo, lakini sasa kuna baadhi ya namba ambao watu wanakuwa wanakuzidi, si unajua? Tukisema ukubwa ni namba, si kweli. Kwa sababu kama tukisema ukubwa ni namba, kuna mtu kama wakina Nagwa wameenda sana mtaani, yani sana sana. Lakini hana namba za hivyo Instagram. So utasema sio mkubwa. Yeah.
Kwenye ile list pia Mkojani nadhani yupo naye yuko chini. Alafu nishakuona kuna interview ulikiri kuwa Mkojani ni moja ya chekeshaji wazuri au namba moja na vitu kama hivyo. Kumpita yule ambaye wewe unahisi ndio the best, kwako imekaaje?
Kuna ile list ya BBC ambayo ilitoka kina Joe Master, sijui nani, Joti na nani na nani, wakawa wamewekwa pale namba 1 na yani hao ndio wachekeshaji wa East Africa sijui ya nini. So mimi kilichonishangaza pale nilichokuwa naizungumzia kwenye ile interview ni kwamba yani kwa nini yani katika ile list sijamuona Mkojani. Yani sawa mimi sijajiona, sawa nimeridhika sijajiona. Na Mkojani sijamuona. Naye katika ukizungumzia watu walio trend naye ka trend sana. Yani wewe, yani mimi nikuulize swali wewe sasa. Kutrend aliko trend Mkojani na Joe Master ni sawa? Jibu wewe.
Sukumizia mpira. Mimi ndo nauliza maswali bro.
Na mimi nakuuliza sasa. Unaona ngumu hiyo eh? Yeah. Ni tofauti, yani kiuhalisia tu ni vitu tofauti. So kama ni vitu tofauti nikashangaa ile list ni ya namna gani. Nikasema ile list mbona yani sijioni humu, yani unajua zile. Nikaja kugundua ni list ya mchongo mchongo. Ukitaka kuamini fuatilia hata BBC hawajapost ile list. Japo pale imeandikwa BBC. Hamna page ya BBC ilo post ule upuzi.
Okay.
Yeah.
Unaambia list itengenezwa na watu tu akaweka pale logo ya BBC na nini?
Ni mchongo, ni masuala tu ya mchongo mchongo. Yeah, hamna hicho kitu, hamna siba. BBC haijatoa hiyo list yao sijui ya nini. Na yule alotengeneza ile list mimi nahisi atakuwa ni Joe Master, hamna mtu mwingine yoyote.
Mbona kawatoa wote?
Ndio maana yule kwa sababu akili zake ndo zinaonekana ziko vizuri yule. Kwa hiyo yule anaonekana ndo atakuwa ametengeneza yule baba.
Sawa. Ni mchekeshaji ambaye unaongoza kwa na views wengi according kwa ile rekodi ambayo iliweka pale, namba 1 ni wewe. Lakini pia niliona post yako ulifanya na interview na Moto Msanya nadhani kwenye caption pale ulipost picha actually kwenye Instagram na kusema kuwa mimi ndo mimi ni mchekeshaji naongoza kwa views kama Mondi. Diamond ni mtu ambaye unafuatilia, labda ni mtu ambaye anakuinspire.
Ni mtu nayemfuatilia kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa naimba, so yani hizo nimfuatilia sana. Yeah, ni shabiki.
Okay, role model wako.
Hapana, ni shabiki, ni shabiki, yeah.
Unapenda kile ambacho anakifanya.
Yeah, napenda kile anachokifanya. Yeah.
Ukiwa shabiki wa msanii fulani unafuatilia kila kitu ambacho yeye anakifanya. Watu wakimuongelea vibaya wewe unamwekea kifua na nini. Na wewe ni shabiki wa namna hiyo pale ambapo labda Diamond anashambuliwa na watu unamwekea kifua?
Mimi sio shabiki wa namna hiyo, yani hakuna nili, kwa sababu mimi nashabikia Diamond, namshabikia Harmonize. So yani nashabikia ila sishabiki ile fulani nimkandie fulani nimshabikie fulani, no. Mimi wote nawashabikia. Yeah.
Pale akisimama au usiku ni mmoja. Harmonize ana show Tabata, Diamond ana show Sinza. Clam anaenda wapi?
Nitaenda kwa Diamond kwa sababu Diamond alishakuja mara kadhaa kwenye page yangu kunicomment nini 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 zile, unajua zile. Tushapelekaga nini nyumbani kwake kule kumuuzia nguo na akina Elifaya. So kuna mazoea fulani hivi ambayo nishana nili. Sina ujamaa naye au mazoea naye ya hivyo, lakini nitaenda kwake kwa sababu Harmonize sina mazoea naye yoyote kiukweli.
Harmonize alishakuvimbia?
Hajawahi kwa sababu hata kukutana hatujawahi. Nakumbuka niliwahi kumwona Harmonize kwenye msiba wa mke wa Babu Tale tu basi. Yeah.
Yeye kutokufanya kama Diamond ambavyo anafanya. Yeye Diamond anatembelea kwenye page yako na nini, mshakwenda kwake kumuuzia nguo. Yeye kutokufanya hivyo unamchukulia kama mtu ambaye hakusupport na nini?
Rudia.
Diamond anakusupport kwa jinsi ambavyo labda anafanya, anakuja kwenye Instagram account yako labda ana comment na nini, lakini pia mshaenda nyumbani kwake kumuuzia nguo akaonyesha support ya namna hiyo. Harmonize kutokufanya hivyo unamchukulia kama mtu
Ya kuweza kukaa naye chini au na nini. Hata hiyo siku ambayo yule designer wa nani Elifaya alipeleka nguo, mimi nilimuomba nimsindikize mradi tu niende tu nikamuone Mondi, ilikuwa hivi. Kwa baada ya kwenda pale wakawa wanaziangalia zile nguo, walienda na Noeli. Wakawa wanaziangalia zile nguo, so au dogo unajua zile. Bana nakubali sana nini na nini, kaonyesha Charlotte baada ya kuniona, ingawaje na alikuwa ana comment. So na hata zile ku comment sio kwamba ni clip tu ya kawaida nacheza na comment, ilikuwa ni clip namtengenezea yeye. Inamuhusu yeye nini na nini hivi na hivi, ana comment. Kwa hiyo labda nitakapofanya kitu cha Harmonize au nitakapokuja kukutana naye, naye atatoa yake ya moyoni. Yeah.
haifanye kamchukia hiyo.
Sasa namchukiaje? Yaani unamchukiaje mwanadamu mwenzio? Yaani mwanaume unamchukia mwanaume mwenzio kisa tu akusupport. Hangaika.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.